Tattoo ama michoro kuiona kwenye miili ya mastaa ni kawaida sana, licha baadhi ya watu kuwa na tafsiri mbalimbali juu yake, lakini iwe ni fashion, sometimes unakuta mtu anachora kama sehemu ya kumbukumbu tu. Mfano, mtu anaweka mchoro wa sura ya baba yake, sura ya mama yake ama mtoto, au urembo tu, unakuta mtu kachora maua, wadudu, wanyama na mengine. Kwa zamani, jamii za makabila fulani walikuwa wakichora michoro kwenye miili yao pamoja na kutoga kama sehemu za tamaduni. Sasa kwa mastaa wengi kutokea nchini Marekani kumuona rapper ama single na michoro mingi kwenye miili yao ni kitu easy sana, lakini ujue michoro hiyo huwa ina maana yake. Kwa haraka haraka, mastaa ambao wameweza kuichafua miili yao kwa kuwa na tattoos nyingi ni kama Chris Brown, Lil Wayne, Birdman, Rick Ross na wengine. And leo nataka nikuelezea the way ambavyo Rapper THE GAME ameamua kuwa na tattoo zaidi ya 64 kwenye mwili wake, huku zikiwa na maana kwa kila mmoja. Hapa nakusogezea baadhi ya tattoos ambazo ameweza kuzichora kwenye mwili wake na maana yake pia. The Game kwenye tumbo ana tattoo ya jina la Compton. Hii ni tattoo aliyoichora mwaka 2013 na ndio eneo ambalo anatokea rapper huyo. Kwenye mguu wa kulia wa rapper huyu ana mchoro wa sura za watoto watatu, hao ni watoto wake. Wa kwanza ni wa kike anaitwa Kari, wa pili ni wa kiume anaitwa Harim na wa tatu ni wa kiume anaitwa King Justice. Tunaona mara kadhaa Marekani wakiandamana juu ya Marekani weusi kuweza kuwaona maskari wa kizungu, na mwaka 2012 Rapper THE GAME alichora tattoo ya sura ya kijana aitwaye Trayvon Martin mwenye asili ya Kiafrika aliyeuawa kwa kupigwa na risasi na maskari wa kizungu na akaamua kumchora kama sehemu ya kumbukumbu. Kwenye mkono wake wa kulia nyuma ya kiganja alijichora tattoo ya nickname ya jina lake, yani Chuck, lakini baadaye akaamua kuikava kwa kuchora picha ya sura ya mwanamasumbwi Mike Tyson. Kwenye kifua upande wa kulia amechora herufi NWA yenye maana ya Niggas with Attitude. Hili ilikuwa ni kundi la wanamuziki waliokuwa wakifanya hip hop way back huko nchini Marekani. Na ukimwangalia hapo katikati ya kifua, hiyo ni sura ya mwanae wa kwanza aitwaye Kali ama California. Kwenye mkono wake wa kulia upande wa nyuma ana tattoo yenye sura ya marehemu Tupac, na kwenye uso wake pembeni mwa jicho la kushoto ana tattoo ya chozi, inamaanisha kuwa majonzi kwa mtu ambaye ameweza kuondokewa na mtu anayempenda. Na kwa pembeni kidogo ana tattoo iliyoandikwa Prolific. Hii ni lebo yake, lakini hii ni tattoo ambayo alijichora kama sehemu ya kumwenzi rapper Nipsey Hussle aliyekuwa rafiki yake wa karibu sana, na hajaishia hapo. Mwaka 2013 alijichora tattoo ya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, lakini baada ya rapper Nipsey Hussle kuuawa akaamua kuibadili tattoo yenye sura ya Barack Obama na kuwa sura ya Nipsey Hussle kama unavyoona hapo. Moja ya tattoo kubwa ambayo anao rapper huyu ni aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini marehemu NELSON MANDELA. Tattoo ya sura mwamba huyo Afrika alichora upande wa kulia kwenye mgongo wake, na ukumbuke tattoo hii alichora mwaka 2013 mwezi Disemba tarehe 9, siku 4 baada ya kiongozi huyu kutangazwa kuwa amefariki. Jamaa ana tattoos nyingi sana ikiwemo majina ya album zake, viongozi wa zamani kama Malcolm X na wengine. Hizi ni kwa uchache tu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.